Akaingia huko akakuwa gavana. Shida ya Wakikuyu ni moja, and I want to repeat this. Wacheni kukumbatia yule mwenye ako na makosa. As in, mtu akiwa na makosa, hiyo ni tiketi ya kukuwa na umaarufu kwa watu wa mlima. Ukiwa unaweza ua mtu, hiyo uko na jina kwa watu wa mlima. Ukiwa unaweza iba pesa ya umma, hiyo uko na jina mlima. Ukiwa unaweza nyang'anya tu mtu haki yake, uko na jina sana mlima. Style up watu wa mlima bwana. Kenya ni yetu sisi sote. Kenya sio ya mtu. Na wewe utasikia namna gani wakati mtu wako akiwa anasulubishwa kwa makosa ile yenye ulikuwa na nafasi ya wewe kumfanya nini? Kumkataza. Mmeifanya imekuwa ni kama desturi. Watu wa mlima, any person mwenye anatoka mlima anatamani tu kuiba ili kwamba apendwe. Kwani tu watu wazuri wa watu wa mlima. I want to urge idara zote za husika, angalieni governor wote, fanyeni audits kwa hizi counties zote, fanyeni audits kwa hizi constituency funds zote, fanyeni audits kwa idara zote za serikali. Mtu yoyote akipatikana na makosa, anika, anika hiyo umbwa. Na tulisema kwa umbwa ni nje. Ukipatikana na makosa, hakuna umbwa kukaa kwa nyumba. Kwa umbwa ni nje. Nasikianga mtu anasema out ni nje. Kwa umbwa ni out. Unatolewa hapo, uchunguzi inaanza kutendeka. Sio kwamba ati bado unakaa hapo ati bado uchunguzi, unakuwa nje, bora tu allegation imekuwa, unatolewa. Then ukipatikana huko guilty unarudishwa. Hiyo itapatiana nafasi mzuri ya mtu kuogopa ufisadi kama ugonjwa ya ukimwi ama kama kansa. Mtu akiona ufisadi anaona kama hii ni kitu mbaya sana. Mheshimiwa Rais, saa hii mmeshikana na Raila Amolo Odinga. Na ninajua Raila Amolo Odinga hapendi ufisadi. Yeye mwenyewe alituambia kwamba by the time akiwa president atahakikisha kwamba maskini hohehahe amepata pesa 6,000 kwa kila mwezi. Na akatuambia kwa hiyo 6,000 hatakuwa anachukua ya deni ama hata kopesha popote. Hiyo 6,000 iko hapa. Ataziba shimo zote za ufisadi. Baba, ziba shimo za ufisadi. Uko sahihi na serikali. Kenya itakuwa mzuri ukiziba shimo zote za ufisadi. Kwa sababu ufisadi umeua maendeleo ya nchi. Mtu akiwa maskini ni maskini zaidi. Mtu akiwa tajiri ni tajiri zaidi na pesa ya wizi. So ukiweza ziba tu hizo mashimo za ufisadi, pesa yote ina hang na ujinga hakuna. Breakfast inakuliwa milioni 4 hakuna. Pesa itapatikana, kazi zitapatikana, na Kenya itakuwa mzuri, hali ya maisha itarudi chini. Hiyo ndio ukweli yenye iko. Na wakati hali ya maisha imerudi chini, ni nani atakuwa analia? Tunalia kwa nini? Hatuwezi lia. Ninalia kwa sababu, naweza lia kwa sababu niko njaa. Angalia nchi kama Uganda. Uganda ama Waganda wanaweza lia tu kwa sababu ya uongozi kidogo, lakini wanasahau haraka. Kwa nini? Chakula iko.
Hebu enda vuka tu hapa jirani yetu, hawa jirani wetu wa Uganda. Chakula iko, unaweza enda kwa mtu na kuambie kata hiyo ndizi, enda nayo. Just because chakula iko. So I want to advise or I want to urge the national government, sana sana rais wetu Bwana William Ruto, hii mikora yote wafungiwe hizo mashimo za kuiba. Najua you are smart na mkiwa na Raila mnaweza. Huyu jamaa anaitwa Gachagua, hii nafasi yake ya kupiga piga kelele, kwanza afunguliwe mashtaka. Tuliona bibi ya ndugu yake akiwa analia, amelilia MD wa Cooperative Bank akimwomba kwamba asiruhusu anyang'anywe pesa ya bwana yake ambayo iko kwa account ya Cooperative Bank. Alikuwa amefungiwa, hawezi withdraw pesa ya bwana yake. Saidieni huyu mama. Hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu kunyanyasa mjane. Hakuna. Sisi kwa jamii yetu ya Waluhya, mjane ninaweza access to mali ya ndugu yangu iwapo ninaweza kuwa nimemrithi huyo mke wa ndugu yangu. Hiyo ni kimila, mila yetu, lakini sina any authority, sina any power ya kuongelea mali ya ndugu yangu kama bibi ya ndugu yangu yuko, watoto wa ndugu yangu yuko, na mwenye ako na sauti sana kwa mali ya ndugu yangu ni bibi yake, kwa sababu ndiye anasimama kwa niaba ya ndugu yangu. Na mmenyamaza tu. Gachagua ananyanyasa huyu mama mjane na mnanyamaza tu, hakuna pa kukimbilia. Na kumbukeni kwamba kilio ya mama mjane ni Mungu tu ndio huwa anajibu. Mkitaka punishment kwa hii nchi, ruhusu mjane kunyanyaswa. Mkitaka ghadhabu ya Mungu, ruhusu mjane, ruhusu mjane kunyanyaswa. Rudisha tu.